Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa uhai, mimi pamoja na audience pamoja na watu baki wenzangu, sababu cha kwanza ni mtaji wa kwanza ni afya ya mtu. Pili ni washukuru watu wa Dodoma. Kweli mmeitika, tumewaita mmeitika, mmeonyesha upendo wa yaani upendo ule wa dhati kabisa kwamba sisi ni watu wenu. Kabisa. Na kwangu mimi nipende kushukuru kabisa kutoka kwenye moyo wangu kwamba mmenionyesha upendo, yani mmeni surprise in short. Sio kila mtu akipanda on stage anapokelewa tena kwa mara ya kwanza. Wengine wanakuja tu kuangalia huyu atazungumza nini, atatuambia nini, mpaka aje kudownload kwamba hii ilikuwa ni ya kuchekesha, anakuja kuchekea nyumbani. Lakini hao wamechekea hapa hapa. Kwa hiyo mimi napenda kuwashukuru na niseme nawapenda. Mmenipa moyo kwamba ikitokea show nyingine ya Dodoma hii tutakuwepo, tutakuwa pamoja.
Okay, sasa zaidi ya watu 300. Hofu yako ilikuwaje?
Kwenye swala la hofu, kwa kweli mimi sina hofu. Yaani kusema hofu hapana, kwa sababu kazi ni kitu ninachojiamini nacho kwamba uchekeshaji upo ndani yangu na napenda hiyo kazi. Na kutokana na background kwamba bosi wetu anavyotuhamasisha na anavyoniamini mimi, ananifanya nisione hofu kwenye kufanya kazi. Sinaga hofu na issue ambayo inaingiza hela halali, kwa sababu najua umaskini hauna hofu na mimi. Yaani umaskini ukitaka kuninyoosha unaninyoosha sawa sawa. Kwa hiyo nikipata stage ambayo inaweza ikaniwezesha mimi kukomesha umaskini, inabidi nifanye hicho kitu kwa uhakika. Kuweka hofu ndani ni kujiua au ni kuweka hofu kwenye kazi ni kama unajimaliza mwenyewe. Kwa hiyo mimi swala la hofu hapana. Kwangu mimi naweza nikasema stand up comedy wengine wapo wengi na platform zipo nyingi, ila watu baki ni talented. Hatufanyi kazi kwa sababu fulani anafanya au hapana, ni vipaji. Yaani tunatumia talent zilizoko ndani yetu kuwafanya Watanzania wacheke, watoe stress. Sawa, tunatoa material, content material yetu ni quality. Ukiona mpaka material yanachukuliwa yanaenda kwenye TV, mfano DSTV wanachukua material, wala hawachukui vitu vya ajabu, wanachukua material ambayo ni quality. Kwa hiyo tunatoa vitu quality kutokana na kile, na sisi wenyewe ni watu comedian ambao tuna talent ndani yetu. Sio wa kuiga, sio wa kujifunza, yani tunacho ndani yetu. Ndio maana hata ukikaa na mimi ukipiga story unacheka kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Kwa hiyo watu baki ni watu ambao naweza nikasema ni platform ambayo ni ina excellence in performance.
Okay, Mambise, katika industry ya stand up comedy wadada ni wachache sana.
Yes.
Na wewe ni miongoni mwa wadada ambao mmeweza kuthubutu na kuingia kwenye game ya stand up comedy.
Yeah.
Nini ambacho kinakupa nguvu ya kuweza kufanya stand up comedy?
Cha kwanza kabisa ni niseme mimi mwenyewe kuna kujiamini ile ya kwako peke yako. Cha pili ni wazazi, yani wazazi wangu ile kwamba hawana hofu na mimi. Nikimwambia mzee leo na baba mimi naenda Mwanza, nikipiga simu moja I doubt kwamba unaenda kufanya nini. Wazazi wanavyoniamini mimi inabidi na mimi niwaaminishe kwamba wanachokiamini ni serious na ni kweli. Cha tatu niseme platform ambayo imenipokea na imenilea. Yaani kwamba mfano watu baki, yani nikisemea watu baki mimi naweza nikaizungumzia kwa mapana zaidi kwa sababu yani bosi wangu aliyenipokea na kuamini kipaji kilichoko ndani yangu ananiongezea ujasiri kutokana na ile kwamba unajua wanawake wengi hatuingii kwenye platform au kwenye sanaa kwa sababu ya mambo mengi yaliyoko kule machafu. Lakini mimi Mungu ananiona ninaposema hivyo. Bosi wangu ni mtu smart.
Okay, makazi yako kwa sasa ni wapi?
Mimi nakaa Makongo, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yes.
Ila mwenyeji wa Arusha.
Arusha.
Arusha sehemu gani?
Meru Mlimani, Sela.
Okay, ilikuwaje ukatoka Arusha mpaka Makongo?
Mimi comedy nimeanzia chuo. Arusha nimetoka nimeenda Dar es Salaam kwa ajili ya chuo, nimesoma Ardhi University. Nina degree yangu ya Bachelor in Real Estate Finance and Investment ya miaka 4. Lakini kule chuoni kwa nikawa naenda kwenye hizi za fellowship za wakaona kwamba huyu mtu anaweza akachekesha. Kwa hiyo kwenye kuchekesha nikapost some videos ambazo nilikuwa na perform nazo. Baadhi ya watu, unajua mtu ni watu, katika wale watu akaona kwamba huyu tumuunganishie bosi Kiswahili wa watu baki.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimechomokea hapo.
Okay, hii ni performance yako ya ngapi kuanzia umeanza stand up comedy?
Nimeanza kuperform show kuanzia ya mwaka jana mwezi wa 7.
Okay. Katika performance zako ushaikutana na ambayo umeenda umechekesha alafu watu hawajacheka na situation ilikuwaje?
Watu hawajacheka kabisa? Haiwezekani wasicheke kabisa. Hiyo haiwezekani kwa sababu
Mara yako ya kwanza kuperform ilikuwa hali ilikuwaje?
Kwa sababu mimi kati ya vitu Mungu alivyonibariki ni ujasiri. Sinaga uoga mbele za watu.
Yaani toka nikiwa shule ya msingi, sekondari, advance, sinaga uoga. Kwa hiyo na ile kwamba nimeanza kusema kwamba talent ipo ndani yangu, nikija na mada ambayo nataka niwachekeshe afu amcheki, naamka na nyie mlivyo hivyo hivyo. Yaani hapo mlivyo ndo naanza na nyie. Kwa hiyo inabidi tu mcheke. Yaani swala la kutokucheka mimi sijawahi experience, but yani stage ikaniua. Tunasema kufa stejini.
Okay.
Sijawahi ku experience.
Kipaji chako ulikigundua kipindi gani? Ukiwa chuo au ukiwa toka mdogo au ilikuwaje?
Unajua ukiwa comedian huwezi ukaficha hicho kitu. Na mimi toka nikiwa shuleni huko, tena jeshini nimeenda JKT ndo kabisa akajua huyu mtu kichwa yake inaendana na uchekeshaji. Lakini nilipofika chuo mimi nilikuwa naandika mashairi. Yaani naandikaga mashairi, ila mashairi yangu akaona kwamba yana mafunzo machache lakini uchekeshaji mwingi. Nikabidi niache mashairi naandika. Hata sasa hivi naweza nikakaa nikaandika mashairi. Lakini nikaja kuona kwamba kitu unachokifanya kwa urahisi zaidi ndio unachokifiti. Kwa hiyo nikaona kama kwenye comedy na fiti zaidi kuliko mashairi. Kwa sababu mashairi inabidi nikae niandike. Lakini comedy ukikaa muda wote na mimi tukipiga story unacheka.
So out of kuwa na kipaji cha kuchekesha, wewe ni mshairi mzuri.
Yes, naandika mashairi.
Okay, sasa cha mwisho cha kuambia mashabiki zako ambao wanaanza kufuatilia au walikuwa wanakufuatilia since then.
Yeah. Mimi ninachowaambia kwanza nawapenda. Pili, hawajani, yani kama wananifollow Instagram au wapi, hawajakosea. Yaani wako sehemu sahihi kwenye kumfuatilia female comedian in Tanzania. Vingi vitakuja vizuri, waandae mbavu kucheka, stress zitaisha. Na maisha yalivyo magumu hivi, inabidi tuwepo sisi sasa ambao tunayeyusha kidogo serious ili mtu akae sawa. Usiwe serious sana na maisha, yatakuua mapema. Yes.
MAMBISE, tunashukuru sana.
Thank you.
Tunashukuru sana kwa time yako.
Nimefurahi pia, asante.